Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Na neno tutaenda kujifunza leo takuwa ni Yesu asiyebadilika. Huyo nitakuongelea leo. Haleluya.
Amen.
Yesu asiyebadilika. Tutaongea kuhusu jina lake. Kuna nguvu ndani ya jina. Hata jina ya mtu ina maana kubwa kwa mtu. Ndio maana sasa hivi nikiita mtu, nikisema Claude, kiongozi hawezi kuja, mwenye naita ndo atakuja. Nikisema kuja hapa kwa familia yangu, atajua Jeremere kwamba sio yeye nasema. Jina ina maana, na jina ya Yesu ina maana tena kubwa. Haleluya. Na hiyo ndo nataka tuongee, kwa sababu katika majina ya Yesu najifikiria kabla mtu aelewe jina ya Yesu atakuwa na shida kubwa. Na kabla mtu aelewe nguvu ya jina la Yesu, kuna kitu kikubwa ataomba kama Mkristo. Amen.
Amen.
Sio kumjua Yesu tu, na ni kujua tena nguvu ambayo iko ndani ya jina lake. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uwezo. Amen. Kabla Yesu azaliwe, malaika amekuja na ujumbe kutoka mbinguni. Akamwambia Maria kwamba atazaa mtoto na huo mtoto amuite Emmanuel. Maana yake Mungu iko pamoja na wanani?
Na sisi.
Na sisi. Maana yake hapo ndo msingi wa ile jina upo. Sio jina imetoka tu kama vile watu wanaitwa majina ambayo anatokana na wazazi, hali wako nayo. Mtu yuko kwenye shida anaita mtoto ni shida. Mtu anabeba mimba iko kwenye taabu na mtoto anamuita taabu. Na ile jina itakuwa na maana kwa ule mtu. Ule mtu ataitwa taabu ndani ya maisha yake, utaenda unaona ana taabu. Akiitwa masumbuko ndani ya maisha yake, utamuona na yeye ataona nina masumbuko. Amen. Ndio maana katika kitabu cha Biblia mtu alikuwa anaitwa Yabesi, ambao lina maana kwamba mzazi wake amemzaa wakati wa shida, na huyu mtoto akawa anaona na shida na akamwomba Mungu, Mungu nibadilishe maisha yangu, hii laana niko nayo kutokana na jina nimepewa na wazazi iishe. Na Mungu akambariki akabadilisha maisha yake. Sasa jina amepewa Yesu Kristo kutoka mbinguni ina maana kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Nataka nifundishe kuhusu jina la Yesu kwa sababu ndio msingi wa Yesu. Jina lake limetoka kabla azaliwe, kabla ulimwengu umjue vizuri au muone kwa macho live, jina likatoka kutoka mbinguni. Amen. Kuna shida kubwa kwa mtu ambaye hamjui Yesu, kwa sababu juzi Sio juzi, wiki zimepita, nimefundisha kwamba mimi nimefundisha neno linasema jinsi ya kumpenda Mungu, jinsi ya kumpenda Yesu. Sasa nakuwa najifikiria Yesu, nataka nimjue Yesu zaidi. Mwimbaji anasema, ameimba, nataka nimjue Yesu na nijue, haleluya. Sasa nataka nimjue zaidi, kwa sababu kuna Yesu tuliowekewa ndani ya ubongo wetu ambao ni Yesu tumeona kwenye sinema, kwa mcheza sinema akacheza. Kuna watu wengi wana Yesu ule yenye iko kupicha. Kuna Yesu wamemweka na kupicha, wanamwamini Yesu, lakini kosa si yao, wamekosa jinsi ya kumwelewa, wamekosa namna ya kufundishwa wakajua Yesu wa kweli. Amen. Inabidi tufike kiwango tujue Yesu wa kweli tunayoabudu ni nani, tujue thamani yake. Kuna kitu wanafanyia simu kama inajaa vitu vyenye havina maana. Sijui lugha anaweza kutumia, neno anaweza kutumia kwa Kiingereza wanasema kuiformat. Maana yake wanaifuta kila kitu, unaianza upya kabisa. Sasa kuna ubongo wa watu wengi na akili za watu wengi wanahitaji kabisa kubadilishwa vizuri. Ule Yesu mwingine wanaamini waelewe Yesu wa kweli. Amen. Ambaye sio ule wanachora kwenye mipira, ambayo sio ule Yesu ambaye wamechora kwenye shapule, wengine wanavaa shapule. Waelewe Yesu wa kweli, Yesu ambaye jina lake ni Emmanuel. Amen. Emmanuel maana yake Mungu yuko pamoja nasi. Amen. Tusome katika kitabu cha Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 8. Tusome mstari wa 9 mpaka 10. Wafilipi sura ya pili mstari wa pili mstari wa 9 mpaka 10 panasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Amen. Huyu Yesu, jina lake Yesu amepatia nguvu na uwezo upitao majina yote. Amen. Sio jina la kawaida, limebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mstari wa 10 panasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Amen. La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Amen. Huyu ndio Yesu. Watu wengi wanajiita majina ya Yesu, au wazazi wengine wanawapa majina watoto wao ambayo ni Yesu. Lakini mtoto wako au mtu wewe wenye unajua ana jina ya Yesu, haimaanishi kwamba amekuwa Yesu. Jina unalompa wewe ni tofauti na Yesu ambaye jina lake limekirimiwa na Mungu, na Mungu akainua jina lake akalipa na nguvu na uwezo kuliko majina yote. Amen. Inawezekana umewahi kusikia watu wanaitwa wa Yesu, wakina Jesus, lakini wale watu sio Yesu. Inawezekana umeona mtu amemchora wakamuita Yesu, lakini ule mtu sio Yesu. Inawezekana umemsikia katika nchi nyingine mtu anaitwa Yesu, lakini hajakuwa Yesu, kwa sababu huyu Yesu jina Jina lake limetoka mbinguni. Malaika akashuka na ujumbe ambao unasema mtoto huyu mupe jina fulani. Kwa hiyo nimejaribu kusikiliza. Watu wote wanaitwa wakina Yesu, wakina Jesus, wa Jezi. Hakuna mtu anaitwa Jesus Emmanuel. Hakuna. Na Yesu haijakamilika kama haijakuwa na Emmanuel kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa mbinguni, mbinguni imesema huyu mtoto atazaliwa na apewe jina ya Emmanuel. Maana yake ni jina liko hivyo kutoka mbinguni. Yesu Emmanuel. Huyu ndio Yesu ametumwa kutoka mbinguni. Amen. Huyu ndio Yesu Mungu ametupatia, ametuma kwetu, na jina lake akalipa nguvu. Tusome kitabu cha Waroma, Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 13. Warumi sura ya 10 tuanzie mstari wa 9. Tuanzie mstari wa 9, Warumi sura ya 10, tuanzie mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukimkiri Yesu, amen, kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, amen, sio Yesu tu, na umkiri tena kwamba ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen.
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 Huyu Yesu ukimwamini tu kwamba ni Mungu, ni Bwana, ni Mungu, kwa kinywa chako ukaamini kwamba Mungu amemfufua katika wafu, itakuokoa. Hii tu ina nguvu ya kukuokoa ukaokoka. Mstari wa 10 panasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hata tahayarika. Amen.
Amen.
Wowote amwamini Yesu wa kweli hata tahayarika. 12, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani. Huyu Yesu ametufanya sisi wote kuwa mtu mmoja, kabila moja, uraia mmoja ndani yake. Hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Amen. Maana yeye yule ni Bwana wa wangapi? Wa wote. Amen.
Amen.
Mwenye utajiri kwa wote wamuitao, kwa wote wanaomuita. Yeye ni tajiri, ana uwezo wa kuwahudumia, kujibu maombi yao. Amen. 13. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Amen. Wowote atakaye liitia jina la Bwana ataokoka. Maana yake kama una shida, ita jina la Yesu utaokoka. Kama unaona kuna kitu kinakusumbua, ita jina la Yesu utaokoka. Kama unaona kuna mateso, ita jina la Yesu utaokoka. Wowote, haijalishi wewe ni Myahudi, wewe ni Myunani, ita jina la Yesu. Haijalishi unatoka Amerika, Marekani, unatoka Ulaya, unatoka Afrika, ita jina la Yesu utaokoka. Amen. Biblia Eti na yeye ni tajiri wa kila kitu. 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Kuna watu wana shida wangemuita lakini hawamwamini. Lakini wamuiteje na hawamwamini? Biblia inauliza ni swali. Tena inaendelea inasema, tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Hawajamsikia wengine. Wengine wamesikia Yesu ambaye ni waongo. Inabidi watu tuelewe Yesu wa kweli. Eti hawajamsikia, hawamwamini. Inauliza swali ya mwisho, Biblia inasema tena wamsikieje pasipo mhubiri? Amen.
Amen.
Biblia inauliza wamsikieje hakuna mhubiri, bila mhubiri. Inabidi mhubiri ahubiri Yesu wa kweli. Inabidi mhubiri amhubirie watu. Basi hapo watu wakishahubiriwa Yesu wa kweli, ndipo watamsikia, na baada ya kumsikia watamwamini. Amen. Kama tunahubiri, ni vizuri tuhubiri Yesu, tumtangazie watu, tumfundishe watu wenye bado hawajamsikia wamsikie, ili waweze kumwamini, ili waweze kumuita wakati wa shida. Jina la Bwana libarikiwe. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. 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 Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Haleluya.
Yesu?
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Tusome kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo sura 4 mstari wa 12. Kitabu cha Matendo sura 4 tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, hakuna wowote, kwa maana hapana jina nyingine chini ya mbingu walilolipewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hakuna jina lingine ambalo sio jina la Yesu. Jina la Yesu ndio jina tumepewa hapa chini ya jua. Hakuna lingine ambalo sisi binadamu tunaweza tukaokolewa kwa chini ya ile jina. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo,
ngome nyingine sina. Jina,
jina la
Yesu, jina
ni ngome yangu.
Jina la Yesu, jina
ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Haleluya.
Tusome kitabu cha Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16 mstari wa 23. 16 Yohana mstari wa 23, 23, verse 23, panasema tena siku ile hamutaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Huu ni Yesu anasema, amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote katika jina langu, Baba atawapa, Baba atawahudumia, Baba atajibu maombi yenu. Jina la Yesu ni ngome imara, wote walilolikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu, hilo jina imara, wote walilolikimbilia wakawa salama.
ni ngome
Oh, jina la Yesu, hilo jina ngome imara, haleluya, wote wamelikimbilia wakawa salama. Hilo jina la Yesu, jina ni ngome imara, wote walilolikimbilia wakawa salama. Jina la Yesu ni ngome imara, wote waliolikimbilia wakawa salama. Amen. Tusome kitabu cha Luka, Luka sura ya 10 mstari wa 17. 10:17. Luka sura ya 10 mstari wa 17. Luka 10 mstari wa 17. Panasema hivi: ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha, wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Amen. Hii ni historia ya wanafunzi wa Yesu. Wamerudi kwa Yesu wakamwambia Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Tukikemea kwa jina la Yesu, pepo zinatutii. Tukisema ondoka, pepo zinaondoka kwa jina la Yesu. Tukisema muachilie mtu, pepo zinatutii. Amen.
Amen.
Wanafunzi nao wakashuhudia nguvu iko ndani ya jina la Yesu. Ndani ya jina la Yesu kuna nguvu. Ndio maana nimesema mwanzo, nikasema mtu Mkristo ambaye hajaelewa nguvu iko ndani ya jina la Yesu atakuwa Mkristo, lakini ataomba. Lazima ujue Yesu, ujue na nguvu iko ndani ya jina lake. Amen.
Amen.
Yesu ni nkoni yanjye ngenderako, Yesu ni nkoni yanjye ngenderako, Yesu ni ngenderako, Yesu ni nkoni yanjye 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 ngenderako,
nkoni yanjye Yesu ni nkoni yanjye ngenderako,
Yesu ni nkoni yanjye ngenderako, Yesu ni nkoni yanjye ngenderako,
Yesu ni nkoni yanjye
ngenderako,
Yesu ni nkoni yanjye ngenderako,
Oh, Yesu ni nkoni yanjye ngenderako, Yesu ni ngoni yanjye ngenderako.
Yesu ni ngoni yanjye ngenderako. Yesu ni ngoni yanjye ngenderako.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni fimbo yangu ambayo nikienda naenda na hiyo fimbo ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Amebarikiwa anayeenda na Yesu. Amebarikiwa anayesikia nguvu iko ndani ya Yesu. Amebarikiwa mtu yule ambaye amemshika Yesu, akamshika, akaelewa thamani yake. Haleluya. Biblia, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Amen.
Amen.
Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hili jina ukilitumikisha ndani ya maisha, ishara na maajabu, miujiza itafanyika kwa ajili ya hili jina la Yesu. Amen. Nafikiri katika kitabu cha Matendo tena sura ya 19 ambapo Biblia inasema kwamba kulikuwa mzazi alikuwa na watoto 7, na watoto wakawa wamejiingiza kwenye mambo ya uchawi na wakaanza kufanya miujiza kupitia uchawi wao, lakini wakawa wanasema eti tunakuponya katika jina la Yesu ule Paulo anafundisha. Najua tumeshaongea mara nyingi kuhusu hiki kipande. Eti kukawa mtu mwenye pepo, ule mwenye pepo akawaona akasema, lakini nyinyi mnakuja kunikemea. Walikuwa wanataka kutoa pepo ndani ya mtu kupitia pepo zao, lakini kwa maneno wakawa wanasema ondoka katika jina la Yesu ule Paulo anasema. Na pepo akawaambia, nyinyi nani amewatuma? Mbona Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nani akawatuma nyinyi? Yesu mnatumikia ni nani nyinyi? Huyu Yesu anajulikana na mapepo yanamfahamu, na mapepo yanamjua, yanamtambua, kweli yanamuogopa. Lakini kwa sababu wale wa vijana hawakukuwa na Yesu, walikuwa wanatumia mbinu zao ili wapate pesa tu. Eti ule mwenye pepo akawarukia, akawapiga. Biblia inasema akachana chana na nguo zao, akawaumiza, eti akawaweza, na wakatoka damu, wakakimbia wako uchi. Akawa amewachafua sana kabisa. So jina la Yesu ni jina lenye nguvu, tumelipewa bure, lipokee na wewe bure katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ulitumie vizuri wakati wowote. Eti ni jina tumepewa hapa chini ya jua ambalo tunaweza kuokoka ndani ya hilo jina. Amen.
Amen.
Ni wa kwanza Yesu, ni wa kwanza. Ni wa kwanza ananipa amani, ni wa kwanza. Haleluya, ni wa kwanza Yesu, ni wa kwanza. Ni wa kwanza ananipa amani, ni wa kwanza. Ni wa kwanza huo Yesu, ni wa kwanza. Ni wa kwanza anatupa amani, ni wa kwanza. Haleluya,
Ni wa kwanza
Yesu, ni wa kwanza. Ni wa kwanza anatupa amani, ni wa kwanza anatupenda.
Ni wa kwanza.
Oh, anatupenda, ni wa kwanza anatujali.
Ni wa Kwanza.
Oh, ni wa kwanza, Yesu ni wa kwanza, ni wa kwanza nanipa amani, ni wa kwanza.
Wa kwanza, Yesu ni wa kwanza. Kwanza nanipa amani.
Haleluya, ni wa kwanza, ni wa kwanza, ni wa kwanza nanipa amani, ni wa kwanza.
Wa kwanza, Yesu ni wa kwanza. Ni wa kwanza nanipa amani.
Amen. Namalizia hapa. Nina imani umebarikiwa, nina imani umemjua Yesu, au umepewa nafasi ya kumkumbuka, au umeweza kumsikia vyema zaidi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mpokewe tumempewa hapa chini ya jua ili tuweze kuokoka ndani kupitia jina lake. Wowote atalitaja, wowote atalisema, ataokolewa. Na tukiomba Baba kila kitu ndani ya jina lake, Baba atatupa. Neno muamini Yesu, muamini na jina lake na umtumikishe, kwa sababu ni zawadi yako na mimi tumepewa bure kwa neema na upendo wa Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana tena sana kwa neema na upendo uliotupenda, ukatupatia mtoto wako wa pekee mwenye nguvu na uweza aliyebarikiwa, katuokoa, kajitwika dhambi zetu zote ili sisi tuokolewe. Nasikitisha kwa sababu wengi hawajamjua. Tunaombea wote ambao hawajamjua amjue kuanzia leo, amjue. Wote atasikiliza mahubiri haya amjue, amjue. Wote hajue nguvu ziko ndani ya jina lake, azielewe na azipokee katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba na tunaamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Namalizia hapa. Amen.
Akaniokoa, na sasa ninaimba kwa utukufu wake. Roho wake amenijaza, sasa niko huru, huru, huru. Jina la Yesu limeniponya maisha, jina la Yesu limenisamehe dhambi, jina la Yesu limenitoa katika mikono ya
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.